Kinara wa muungano wa NASA Raila Odinga, mtazamaji, ameahidi kutoa mwelekeo rasmi kuhusu msimamo alionao kuambatana na matokeo ya kura za urais siku ya Jumanne. Raila hata hivyo amewataka wafuasi wake kote nchini kususia kazi kuanzia kesho.
Baada ya kusalia kimya kwa takribani siku tatu baada ya tume ya IEBC kumtangaza Rais Uhuru Kenyatta kuwa mshindi wa kura za urais, Jumapili Raila Odinga alijitokeza kwa mara ya kwanza mtaani Kibra na kuwataka wafuasi wake kusubiri hadi siku ya Jumanne atakapotoa kauli rasmi.
Leo sitaki kutena maneno mengi, nitaongea kesho kutwa,
Raila aliyekuwa ameandamana na baadhi ya wabunge wateule waliochaguliwa kupitia chama cha ODM alidai kwamba uchaguzi mkuu uliendeshwa kwa udanganyifu mkubwa, hivyo kuwataka wafuasi wake kususia kazi kuanzia kesho Jumatatu.
kwa sababu wanajubilee wameweka maaskari na wanajeshi na bunduki kuua watu hovyo hovyo. Kesho usiotoke nyumbani, kesho hakuna kazi.
Lakini Raila alipokuwa akizungumza na wafuasi wake mtaani Kibra, Ikuluni Nairobi, msemaji wa Ikulu Manoah Esipisu alikuwa akielezea mipango na mwelekeo wa serikali katika miaka 5 ijayo.
Let me note that peaceful protests are lawful exercises of a constitutional right and will be respected and offered protection by police. But sadly, we have seen violent protests in which property has been damaged and lives have been endangered. The violent protests are unlawful. So let me be perfectly clear. The police will not tolerate breaches of peace, and instead they will protect the lives and property of Kenyans.
Naye gavana mteule wa Nairobi Mike Sonko aliongoza wanajubilee ambao mbali na kumkashifu Raila waliwataka Wakenya kutobabaishwa na lolote.
To the people of Nairobi, I call upon you to ignore such misplaced and ill-advised calls and to report to your respective work stations.
Kauli iliyorejelewa na wakuu wa makanisa waliowataka Wakenya kuyapuuza ya wanasiasa wanaowataka wasiende kazini.
Sasa mtu akikwambia usiende kazini, na hiyo kazi kuna vijana ambao wanatafuta kazi yako, utamalizikia kwamba kazi yako umevutwa kazi. Ukivutwa kazi, hutaenda kwa yule ambaye alikuambia usiende kazini ukatafute ati umwambie akupatie kazi.
Matokeo ya kura za urais yamesababisha mgawanyiko mkubwa kwa wanajubilee. Matokeo hayo yalikuwa sawa, naye Raila Odinga na wafuasi wake wakidai kwamba ulichezewa shere.
Chebukati aliharakisha kutoa matokeo. Kata NASA ilikuwa na complain kwamba hii matokeo si halisi, hii matokeo ile kompyuta za IEBC zilikuwa hacked, na tukakuwa na shida itilafu, na tulikuwa taka watatue kwanza kwa sababu walikuwa na muda hadi Tuesday.
Tayari Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wamechapishwa kwenye gazeti rasmi la serikali kwa washindi halali wa kura za urais, na sasa kinachosubiriwa ni kuapishwa kwao. Shadrack Miti, KTN Leo Wikendi.